Mara nyingi mimi na Boba umri wetu ni mmoja, kwa hiyo hata ikitokea tumekaa sehemu moja, pengine kukaa sehemu moja inaweza kapelekea mimi na yeye tukatofautiana. Kwa hiyo hata mimi huwa napendelea tukae mbalimbali, kwa sababu mimi sitaongea kitu Boba akaniheshimu kwa haraka, muda mwingine naweza nikaongea kadhani masiara. Kwa hiyo tunavyokaa vile pembeni, akiona tu simu yangu anajua kabisa hii ni issue muhimu, ndio anapokea. Lakini tunavyokaa karibu vile, kuna uwezekano mkubwa wa kugombana kuliko yeye akikaa mbali.
Kwa hiyo ndio maana mnakaa mbali mbali.
Hapana, kukaa mbali anataka, hata mimi pia nimetaka, lakini pangekuwa na uwezekano kukaa karibu tungekaa karibu, lakini yeye anakaa kivyake na mimi nakaa kivyangu.
Lakini mwanzo mlikuwa mnaishi karibu na mlikuwa mko vizuri kabisa Pateni.
Sasa kadri siku zinavyokwenda mambo yanabadilika. Boba akikaa na mimi atadumaa, mimi nikikaa na Boba nitadumaa, sitopata watu wapya, au sio bwana?
Kwa nia na madhumuni kupata.
Yeah, kupata vitu vipya.
Lakini katika levels kama wewe unakutana na watu wengi zaidi kuliko yeye, kwa nini usimchukue na mwenzako mwende mkafahamiane na watu na connection mzijenge zaidi hapa tena?
Boba anakutana na watu wengi, mimi pia nakutana na watu wengi. Kwa hiyo marafiki wa Boba kukutana na mimi tunajenga kitu kimoja, au sio bwana? Kwa hiyo Boba anakutana na watu wake, siku tukikutana tunaunganika pamoja, tunakuwa ni kitu kimoja. Yeah.
Pateni, tuzungumzie kuhusu Dulla kwanza. Maana mara mwisho uliwahi kusema kwamba Dulla ndo yani kama mfalme wa Singeli. Lakini Dulla anakuambia kwamba yeye ataendelea kufanya bora zaidi kuliko mtu mwingine. Wewe kwenye game unafanya vizuri sana. Lakini watu wengi wanasema Dulla bwana bila ndumba hatoboi. Yeah. Na wewe tayari ushamsifia. Wewe unasemaje hapo? Kwamba ni kweli Dulla Makabila bila ndumba hatoboi kama wengine wanavyosema?
Cha kwanza mimi kwenye mziki huu sina hata miaka miwili tangia mnifahamu, kwa hiyo siwezi jua Dulla akatumia njia. Unajua sasa hivi kuna njia nyingi watu wanapita ujue, kwa hiyo siwezi jua Dulla anapita njia gani mpaka akafika pale. Kwa hiyo mpaka anajiita king, basi na vigezo vyake kashajipa mwenyewe na akatuaminisha sisi na sisi tumeviamini kwamba yeye ni king na sisi tunamuita king kama anavyojiita. Kwa hiyo sina sababu ya mimi Dulla kumwambia eti wewe uniwezi mimi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini baada hapo D-Voice naye akaja akajibu akasema kwamba yani akaja akajibu kabisa kwamba yeye ndio mfalme wa Singeli, yeye ndio bora zaidi akifuata wewe. Sasa ina maana kwamba Dulla Makabila pale hajatajwa kwa kwamba hata kama wa pili, ila umetajwa wewe kwa wa pili bora katika wafalme wa Singeli kwenye industry ya sasa hivi, japokuwa bado mgeni.
Interview yake sijaiona, lakini D-Voice ni mtu hatari sana, naweza nikachangia kwa asilimia 100.
Ipo kweli? Eh?
Kama pangekuwa na cheo cha urais zaidi ya hapo ningemuongezea, kwa sababu ni mtu ambaye ndo napata nafasi naye kukutana kila siku au kila mara. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mawazo makubwa katika mziki wake na ni mtu ambaye anastahili kupewa jina la urais.
Okay. Lakini tena ndani ya Samia Cup bwana, kama unavyojua tupo na Pateni. Kaka vipi hali?
Alhamdulillah,
Kabisa. Karibu tunakuwa umewaka kinoma kaka.
hamna kawaida,
Hebu tuanze kwanza hapa kabla ya kuingia kwenye Samia Cup. Ile tuliona majuzi bwana clip, kuna bonge moja la ndinga kwa Isa pale Tambua.
hamna bwana, kwamba wewe kitu ukiongea Doto Magari unaweza ukakiamini kweli?
Ila wanasema kabisa umechukua mpya kaka.
Hapana, sina hela hizo.
Sawa hauna, lakini inaonekana umechukua.
Inaenda milioni 55 ile sijafikia huko.
Sasa ile pale ilikuwaje bwana?
Hamna, nilienda tu kumsalimia Isa pale na Doto kwa sababu ndo njia yangu mara nyingi huwa napita, kwa hiyo nikaona si vyema kupita bila kuwasalimia.
Kwa hiyo Isa sasa hivi ni rafiki yako kinoma.
Mimi kila mtu ni rafiki yangu. Yeah, kila mtu ni rafiki yangu.
Na ile gari ambayo
Habari zangu, lakini nilipoona nikaamua nishuke ili mradi niwasalimie na nikashuka nikawasalimia.
Kabisa.
Yeah.
Lakini tumeona bwana Doto Magari amesema kwamba ile umechukua ngoma mpya kabisa.
Hapana, sasa wewe Doto unamwamini kweli?
Ni mama kwa sababu yeye yupo kwenye game.
Hapana. Sasa kamuulize. Alikwambia nimenunua basi sawa, mimi nitakubali.
Kabisa.
Lakini hapana.
Ila milioni ngapi ile bwana?
Hapana, mimi sijui, lakini alivyonitajia bei pale inafika milioni 55.
Milioni 55.
Eh.
Kwa hiyo umetoa shilingi ngapi bwana?
Hapana, bado bwana. Pale alikuwa ananitania tu. Alikuwa ananitania tu.
Ngoja toa chochote bwana.
Hapana, sijatoa chochote kile.
Na leo umekuja na nini?
Bwana, leo nimebolti. Nilitoka zangu kula futari pale kwa Shabueti. Nimefika mpaka hapa naangalia game.
Hebu tuanzie hapa bwana. Vipi unaionaje Samia Cup? Mechi ya kwanza tumeona mechi yako ya mwisho tayari umefungwa tayari, lakini haukuwepo.
Mechi ya mwisho nimeshinda she.
Wameshinda goli 3-2.
Ah, umeshinda 3-2.
Au sasa hivi timu yangu ishazoeleka ni watu wa kufungwa.
Mechi ya kwanza mmefungwa.
Maana mimi kama niliona amefungwa vile kabisa.
Hamna, mechi ya mwisho tumeshinda. Yeah.
Ila kwa nini Ally Kamwe alikataa kabisa kwa kocha wako? Ulikuwa mtambulisha kabisa kwamba ndo kocha rasmi wa Samia Cup wa msimu huu.
Sasa kitu sichojua, Ally Kamwe ni msemaji na msemaji ni mfanyabiashara, ambako panamlipa ndo anapoegemea hapo hapo. Kama Haji Manara alikuwa msemaji wa Simba, sasa hivi akaenda kwa msemaji wa Yanga na baadaye kaenda kwenye udiwani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatumia fursa. Kwa hiyo mimi Ally Kamwe nilimwambia kwenye timu yangu hakuna hela, kama unataka kunisupport ni support. Kwa hiyo kutaka kunisupport alitaka pesa. Kwa hiyo mimi na Ally Kamwe tulichoshindana ni hela tu.
Lakini
Wewe alikuwa anataka mtonyo.
Eh? Yeye alikuwa anataka pesa Zaifu Hali.
alikuwa anataka mzee. Lakini alikuja kama kocha, sio msemaji.
Yeye alikuja kama kocha, lakini yule kazi yake halisi ni msemaji.
Na baadaye tukaona kabisa kwenye nani yake pale akadelete kabisa, akasema fake, mimi sio tena kocha wa Pateni. Lakini alikuwa shatambulishwa kabisa kwa kama kocha rasmi.
Cha kwanza Ally Kamwe alikuja kwa mambo mawili. Alikuja kwa niaba ya kuwa kama kocha wa timu kwa jinsi alivyodai yeye. Cha pili alikuja kwa niaba ya content.
Okay.
Kwa sababu mimi naamini watu wengi wanakuja kwenye mashindano kwa sababu ya content ya akaunti za Insta zisilale. Au sio bwana? Kwa alivyoona tumepoteza, kaona nafasi nzuri ya yeye kufanya content yake ya kuposti kitu kama kile Instagram.
Wewe kama team captain wa mechi, yani wa timu yako ile, lakini mechi ya juzi ya mwisho kuwepo.
Nilikuwepo mechi zote, nilikuwepo.
Mimi sijakuona bwana.
Kama ulisema tumefungwa, vipi ulinione mimi? Mimi nilikuwepo.
Okay.
Pateni, mmebakisha mchezo mwingine kwenye hatua za makundi. Unaona mkitoboa?
Hapana, mimi cha kwanza ambacho hamjui, mimi sikuja kwa niaba ya kushinda ile kombe. Nilikuja kwa niaba ya watu waonyeshe vipaji walivyokuwa navyo, au sio bwana? Na kweli wanaonyesha, na wengine baadhi washapata mahusiano na watu wengine, ndio kitu ambacho nilikuwa nakitarajia kutoka kwa wanangu ambao ni watoto wa mtaani kama mimi. Kwa hiyo nilikuja kwa support wanangu ilhali waonyeshe kipaji chao na wameonyesha.
Hebu tuzungumzie kuhusiana na ligi ya Samia Cup kidogo. Tumeona asilimia kubwa timu nyingi sana zimeshiriki, lakini timu pekee yake ya upande wa wanawake Abigail Chams ndio ameshiriki peke yake kati ya wanawake wote ambao wameshiriki, na hisi ni yeye peke yake. Vipi, unazungumziaje kwa hilo kwa upande wa wanawake ambao wengine walishindwa kuleta timu yao hapo uwanjani?
Mimi nadhani ni miongozo tu. Ni miongozo na utaratibu waliojiwekea kwamba mara nyingi mpira wa wanaume, mpira wa miguu mara nyingi huwa ni wa wanaume, lakini Abigail kajitoa, kajizatiti kushiriki na tumpe hongera. Nadhani yeye anaweza akawa ni mfano wa wengine. Yeah.
Neno moja kwa Abigail Chams.
Congratulations. Mungu akubariki katika kila safari yako ya muziki. Yeah.
Pateni, una DJ wako. Mara nyingi huwa mnafanya kazi pamoja. Kuna interview kama siku ngapi niliona nyuma, akawa anasema kwamba mnapiga tu wakati wa kazi, lakini mazingira tofauti na hapo mnakuwa hamhengi pamoja. Hiyo ikatafsiriwa kama kwenu mna migogoro. Ni kweli kwa hivyo au watu wamefikiria vitu tofauti?
Hapana, unajua.